Ina maana gani? Mimi sina majibu.
Yeah.
Mpaka sasa hivi Simba na Yanga havina uwanja.
Ni aibu, sijui unanielewa. Sasa hapa inabidi turudi nyuma tuangalie wapi tulikosea, ili mradi kizazi kinachokuja hii aibu isiendelee.
Kipi kifanyike sasa kuondoa hii aibu ambayo inaendelea ndani ya hivi vilabu ambavyo ni vikongwe kwa hapa Tanzania?
Kikubwa watengeneze viwanja vyao. Yeah.
Yes, ni Jumanne tulivu kabisa, tumeweza kukutana tena hapa hapa ndani ya FGA TV. Nikukaribishe mwanamichezo mwenzangu ndani ya Sport Recap. Mimi ni Neema Kayugo, lakini utakuwa na Captain Joakim Mushi ambaye atahakikisha anakupitisha kwenye taarifa zote za kimichezo, na kubwa zaidi kwenye upande wa kitaifa hivi leo tunaenda kuiangazia Simba na Yanga ambao wametolewa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini Yanga yeye kaamua aende KMC, lakini Simba kaamua aende kwa wanajeshi. Ameenda wapi? Meja Jenerali Isamuhyo. Ina maana gani kwa timu zote hizi mbili kutokuwa na uwanja mpaka hivi sasa? Joakim Mushi atakuwa hapa kwa ajili ya kukupitisha wewe kwenye taarifa zetu mbalimbali. Tunarejea muda si mrefu. Kama nilivyokujuza hapo mwanzo, tutaangazia Simba na Yanga ambao wenyewe Joakim Mushi wameshafurushwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao Simba na Yanga wanautumia sana kwenye michezo ya ndani, lakini kwenye michezo ya kimataifa. Kubwa zaidi ni kupisha maboresho yanayoendelea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga ameenda KMC ambao uwanja aliutumia msimu uliopita kwa mechi kadhaa za ligi kuu, lakini Simba yeye kaamua aende Meja Jenerali Isamuhyo. Tuanze kwa Yanga. Ina maana gani? Mimi sina majibu.
Yeah.
Mpaka sasa hivi Simba na Yanga havina uwanja.
Yeah.
Tuanze kwa general, hivi vilabu viwili mpaka sasa hivi. Yanga anaenda mwaka wa 90, Simba anaenda kuikamata 89. Mpaka sasa hivi hawana viwanja tangu kuanzishwa kwake.
Ukitaka kuangalia Kayugwa, kwanza ni swala la aibu. Kwa sababu Yanga na Simba ukitaka kuangalia ni vilabu vikongwe hapa Tanzania, ambapo tunazungumzia mwaka 35 na mwaka 36 ambapo ndo vilianzishwa.
Kabisa.
Lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea hii 2025 yaani timu hizi hazina viwanja na hii nayo ni aibu. Sijui unanielewa. Sasa hapa inabidi turudi nyuma tuangalie wapi tulikosea ili mradi kizazi kinachokuja hii aibu isiendelee. Imagine uwanja wa Taifa labda ungekuwa hauruhusiwi kutumika kwa vilabu, labda tungefanya kama Wembley kwamba national team ndo itumie uwanja ule pale. Kwa hiyo mimi naona Yanga Simba wana kitu cha kujifunza, wana kitu cha kufanya ili mradi hii hali isiendelee. Yep.
Hicho kitu ni kitu gani Mushi ambacho tumeona wawekezaji tutoe kuanzia mwaka 1999 kurudi nyuma, labda hakukuwa na uwekezaji wa kutosha.
Naam. Sahihi.
Kuanzia miaka ya 2000 kuja mbele mpaka sasa hivi vilabu hivi vimekuwa na taswira kubwa sana kwenye jamii, lakini maendeleo yake na wawekezaji tumewaona.
Naam.
Ni wawekezaji tatizo ama tatizo mfumo wa hizi timu bado haujakaa sawa kuendesha rasilimali za timu?
Naam. Tukumbuke kwanza hivi vilabu ni vya wanachama. Sijui umenielewa. Yaani sio maamuzi ya mtu mmoja. Umezungumzia wawekezaji, kwa mfano Yanga wana Ghalib Said ambaye hashindi kutengeneza uwanja.
GSM. Ashindi GSM.
Lakini kuna vitu hapa katikati yeye mwenyewe anaona kwamba hii klabu mimi sio ya kwangu, ni ya wanachama. Kwa hiyo naweza nikaingia gharama kubwa, mwisho wa siku mimi nikafanyaje? Nikaondoka. Hii klabu ina maana ni ya wanachama. Hivyo hivyo kwa Mo Dewji, Bunju kuna uwanja Mo Arena. Nadhani ule ni kwa ajili tu ya mazoezi. Sio kama Mo anashindwa kutengeneza kiwanja cha Simba, lakini anafikiria hii timu sio ya kwangu, mimi tu hapa ni mwekezaji. Vipi hao wanachama wakisema wanaitaka timu yao? Kwa hiyo mimi naamini kwamba hawa wawekezaji sio kama hawawezi kutengeneza uwanja. Yanga wana eneo Bunju wamepewa nani Kigamboni.
Yeah, Jangwani pale ya Kigamboni.
Umeona wanashindwa kutengeneza kwa sababu gani? Yaani viongozi wao na yani vitu ambavyo wameviweka sio vya muda mrefu, ni vitu ambavyo wameweka vya muda mfupi, sijui unanielewa. Lakini kwa Yanga ngoja tusubirie, kwa sababu hivi juzi kwenye Yanga Day tuliona rais alisema, Engineer Hersi, kwa hiyo ameshakabidhiwa hati, kwa hiyo tusubirie.
Yanga Day ameshakabidhiwa hati ya.
Lakini mimi natamani hivi vilabu viwe na viwanja vyake, kwa sababu kutegemea Benjamin Mkapa kama hivi maboresho yanaendelea leo hii Simba wanaenda Meja Isamuhyo, Yanga wanarudi KMC, ni aibu.
Ni aibu. Kipi kifanyike sasa kuondoa hii aibu ambayo inaendelea ndani ya hivi vilabu ambavyo ni vikongwe kwa hapa Tanzania?
Kikubwa ni vitengeneze viwanja vyao. Kwa maana gani Kayugu? Hata hivi viwanja vingine ukiachana na Benjamin, ukija hivi viwanja vingine vya mikoani, vingi sio vya timu. Yaani katika timu ambazo zina viwanja hazizidi 5, sijui unanielewa. Sasa hapa tunapoenda leo hii, labda tuseme kwa mfano Mbeya City akachukua ubingwa, akatakiwa aiwakilishe nchi kimataifa, ni lazima atatumia wapi?
Mkapa.
Mkapa. Wakati Mbeya kuna maeneo kibao wanaweza wakatengeneza, sijui unanielewa, kwa sababu Sokoine sio uwanja wa Mbeya City wala wa Prison, ni uwanja wa Chama, sijui unanielewa, na Chama nao huwezi kuwapangia matumizi ya viwanja vyao. Kwa hiyo kikubwa watengeneze viwanja vyao. Yeah.
Kikubwa watengeneze viwanja vyao ambavyo vitaenda kuwanufaisha wenyewe pamoja na mashabiki zao.
Sahihi.
Tumwangazie Yanga anaenda KMC ambapo hakuna taa. Ina maana ratiba za Benjamin Mkapa mechi za usiku zitabadilika.
Yeah.
Wakati huo huo KMC naye anatumia huo huo uwanja wa KMC.
Yeah.
Huoni kutakuwa na mkanganyiko hapa kwa bodi ya ligi kwenye upande wa ratiba, haitavurugika?
Ratiba lazima itavurugika kwa sababu Yanga wao wenyewe walikuwa wanaamini kwamba mechi zao watazicheza Benjamin na nyingi watazicheza usiku, lakini kurudi KMC italazimu ratiba itoke usiku ije mchana. Kwa hiyo hapa wao wenyewe na bodi ya ligi watakaa, wataona wanafanya vipi mradi ratiba ziende kama zilivyokuwepo.
Kwa upande wa wachezaji walishazoea nyasi asilia upande wa Benjamin Mkapa, wanaenda KMC pia tofauti ya pichi. Hii haitawajengea kitu cha tofauti.
Mi naamini kwamba hivi vilabu havifanyi mazoezi kwenye uwanja wa aina moja. Sijui unanielewa. Yanga lazima watakuwa wanafanya mazoezi kwenye uwanja wenye nyasi bandia na uwanja ambao wenye nyasi ya asili. Kwa hiyo haitawapa shida kwa sababu hata msimu uliopita ndio uwanja ambao umewapa ubingwa.
Machaguo ya Simba kwenda Meja Jenerali Isamuhyo alikuwa ni sahihi ama sio?
Hawa wawili wamekuwa kama wanakimbiana. Yaani hawa wawili wamekuwa kama wanakimbiana. Tukumbuke mwanzoni wote walikuwa wanatumia Azam Complex.
Yeah. Ya Azam.
Wapo mmoja akatoka kaja KMC, mwingine akamfuata KMC. Sasa huyu kaamua ende jeshini. Sasa sijui kama atafuata jeshini, lakini sio picha nzuri. Yaani kwa mama hivi mara leo upo Meja Isamuhyo, kesho upo KMC, kesho kutwa upo Azam. Yaani sio picha nzuri. Yaani viongozi wa Simba Yanga wakae, wajitathmini, wajenge viwanja vyao. Yeah.
Moja ya viwanja mwisho ambavyo ni vizuri kwa sasa hivi tukitoa KMC, Azam pamoja na Benjamin Mkapa, Meja Jenerali Isamuhyo imekuwa ni moja ya viwanja vizuri. Kwanza mpaka sasa hivi kinataa, maana Simba itaruhusu kucheza mechi za usiku, lakini kile kiwanja kina hadhi ya kuchezea mashindano ya kimataifa.
Yeah. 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 Sahihi.
Chani kimechaguliwa.
Sahihi.
Unaona Simba akienda kutumia kwenye mechi za kimataifa?
Yeah, naona Simba kaenda kutumia kwenye mechi za kimataifa, ndio maana akaamua kukimbilia kule. Kwa maana gani? Kama ulivyosema Kayugwa, uwanja unataa, unaruhusu kucheza hata mechi za usiku. Kwa hiyo na tunajua wachezaji wetu wengi sasa hivi wamesha adapt au wamesha copy yale mazingira ya kucheza usiku mechi, sijui unanielewa. Sasa hivi ndio maana Tanzania fuatilia, ama nikuulize Kayugwa, mara ya mwisho kuona labda Yanga na Simba wanacheza mchana ni lini?
Ni ngumu sana. Sisi hatuna la ziada kwenye upande wa kitaifa. Mushi anakwambia Simba na Yanga mara ya mwisho kucheza mchana ilikuwa ni lini? Hatufahamu.
Yeah.
Simba na Yanga kuna namna inabidi mtafute viwanja vyenu. Kuna namna inabidi watafute viwanja vyao.
Yani iko hivyo, iko hivyo.
Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Captain Joaquim Mushi alikuwa hapa kwa ajili ya kukupa yale yote ambayo unahitaji wewe kuyafahamu. Ni Simba na Yanga ambao mpaka sasa hivi wanaenda miaka ya 90 hawana viwanja. Kuna jambo la kujiuliza na kuna jambo linafikirisha. Tunafika tamati, tukutane tena wakati mwingine ndani ya FGA TV.